Ndugu mtazamaji wa City Zone, watalii wawili wazee kutoka Uingereza na New Zealand wamefariki dunia baada ya kushambuliwa na tembo waliokuwa na mtoto wake ndani ya hifadhi ya taifa ya South Luangwa mashariki mwa Zambia. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kamishna wa polisi mkoa wa Mashariki Robertson Mweemba, tukio hilo lilitokea siku ya tarehe 3 Julai, takriban kilomita 600 kutoka mji mkuu wa Zambia, Lusaka. Watalii hao wanaofahamika kwa majina ya Easton Janet Taylor mwenye umri wa miaka 68 kutoka Uingereza na Alison Jean Taylor mwenye umri wa miaka 67 kutoka nchini New Zealand walikuwa sehemu ya kundi la watalii waliokuwa wakitembea kati ya kambi ya Big Lagoon kuelekea kambi ya Takwela ambako walitarajiwa kuvuka mto wa Luangwa kwa mtumbwi. Kamishna Mweemba alinukuliwa akisema kuwa tembo jike aliyekuwa na mtoto wake alianza kukimbia kwa kasi na kuishambulia kundi hilo. Kwa kuwa Alison Jean Taylor alikuwa na matatizo ya mguu, alishambuliwa kwanza. Licha ya maafisa wa uhifadhi kufyatua risasi za tahadhari, Easton Jane Taylor naye alipigwa na tembo huyo huyo, alimaliza akisema Kamishna Robertson Mweemba. Maafisa wa uhifadhi waliokuwa wakiambatana na kundi hilo walijaribu kumzuia tembo huyo kwa kufyatua risasi na kumjeruhi, lakini hawakuweza kuzuia maafa hayo. Wote wawili walifariki papo hapo katika eneo la tukio. Hili ni tukio la hivi karibuni miongoni mwa mashambulizi kadhaa ya tembo dhidi ya watalii nchini Zambia. Mwezi Machi mwaka 2024, mwanamke Mmarekani mwenye umri wa miaka 80 aliuawa baada ya tembo dume kuipindua gari ya safari katika hifadhi ya taifa ya Kafue. Mnamo mwezi Juni, mtalii mwingine Mmarekani mwenye umri wa miaka 64 alikanyagwa hadi kufa karibu na daraja la Maramba Cultural mjini Livingstone alipokuwa akitazama kundi la tembo akiwa kwenye gari lililokuwa limeegeshwa. Zambia ni mojawapo ya mataifa yenye utajiri mkubwa wa wanyamapori barani Afrika, ikiwa na zaidi ya asilimia 30 ya ardhi yake imehifadhiwa katika maeneo 20 ya hifadhi ya taifa na maeneo 36 ya usimamizi wa wanyamapori. Nchi hiyo pia ni makazi ya wanyama maarufu kama The Big Five ambao wakijulikana kama simba, chui, tembo, nyati na kifaru. Mamlaka za uhifadhi nchini humo zimekuwa zikihimiza tahadhari kubwa kwa watalii wanaotembelea hifadhi, hasa kipindi hiki ambacho matukio ya wanyama kushambulia binadamu yameongezeka. Tukio hili la kusikitisha linaangazia changamoto zinazohusiana na mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori hata katika mazingira yaliyodhibitiwa kama hifadhi za taifa. Licha ya juhudi za mamlaka ya Zambia kulinda maisha ya watalii pamoja na wanyamapori, ongezeko la matukio ya mashambulizi linaashiria haja ya kuchukua hatua zaidi za kiusalama na elimu kwa ajili ya wageni kuwa salama. Pia linaibua mjadala mpana kuhusu jinsi ya kusawazisha uhifadhi wa wanyamapori na usalama wa binadamu katika maeneo ya utalii barani Afrika. Ndugu mtazamaji wa City Zone, tunaendelea kukukumbusha kutoa maoni pamoja na kufuatilia, yani kusubscribe chaneli yetu ili kupata taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia.